Ya shirikisho barani Afrika ni mechi ngumu, na isitoshe kwamba tunakwenda kucheza ugenini, na ukiona namna ambavyo tunakwenda kucheza hii mechi tofauti na wenzetu Berkane, jinsi ambavyo walivyo, wamepata muda mrefu kufuatilia vyombo vya habari, mechi zao kule za ligi zilisimamishwa, kuona namna ambavyo wanapata nafasi ya kuweza kupumzika. Vijana wetu naona wamecheza titu for tat mechi nyingi, kuona namna ambavyo tunakwenda katika hiyo mechi, mechi itakuwa ngumu, lakini naamini kwamba mwaka huu, kwa sababu mwaka ubaya ubwela, vijana wanajua dhamira ya Simba, watakwenda kupambana zile Berkane. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani tutapata matokeo mazuri.
Nakwenda kuanzia away kwa maana ya ugenini, pengine kwenu kuchukulia kama faida.
Mimi kwangu football naamini sehemu yote unaweza kucheza, aidha ya nyumbani aidha ugenini. Inategemea namna ambavyo timu imefanyaje, imejipanga. Japokuwa tuna utaratibu kuanza ugenini kumaliza nyumbani, kuna hesabu ambazo tunaweza kupiga kwa namna ambavyo tunakwenda kucheza ugenini. Lakini sisi kama Simba, moja ya klabu bora katika bara la Afrika, tunaamini tunakwenda Berkane, inshallah kwa Mwenyezi Mungu naamini kwamba tutakwenda kupata mafanikio.
Namna anavyocheza Simba, tunatazama na michezo yake minne mikono na Berkane anavyocheza nyumbani amekuwa akisoma magoli mengi sana, pengine huhofi chochote kwa wanasimba na wamekosa hizi clean sheet kwa Kamara imekuwa shida sana.
Wewe tukachukulia poa fainali ya shirikisho barani Afrika kama nilivyosema hapo mwanzo. Moja vilabu bora sasa hivi, vilabu ambavyo vinacheza mpira wa kisasa zaidi, lazima wataje AS Berkane. Walipokwenda kucheza fainali ya shirikisho hawakupigiwa kura, maana wamefanyaje? Wamepambana. Kwa hiyo nasema Berkane ni moja tu nzuri, lakini bahati nzuri jambo la kufurahisha, technical bench la Simba chini ya Mwalimu Fadlu bila fikiri amefanya kazi Morocco, anajua vizuri Berkane walikuwa kwenye ligi moja. Kwa hiyo naamini atajiri kwenye kiwanja cha mazoezi, ataandaa vijana vizuri, mimi na imani atakwenda kufanya vizuri.
Tunahakikisha siku ndio siku ya ubingwa. Yeah.
Mnandi, leo ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wako?
Leo mchezo ulikuwa wa kutengeneza misuli. Yaani leo tulikuwa tunamalizia kupasha misuli, tumemaliza hapa, timu inakwea pipa, safari kuelekea Morocco. Wenzetu ukiona wanapanda pipa, basi wanaelekea Tabora, wanaelekea Songea, Dodoma na Iringa, lakini hawezi kukwea pipa Terminal 3 kuelekea kokote pale. Kwa hivyo labda wamealikwa Marekani, Uingereza, akialikwa Engineer Hersi ataenda. Lakini timu hutaiona kusafiri kuelekea huko. Utatuona sisi mpaka mashabiki tunasafiri kuelekea Morocco, lakini wao waone mashabiki wao kuelekea Morocco. Wao utaona wanasafiri kwenda Rwanda walikoalikwa kwenye bonanza.
Mnandi, kiwango bora cha Joshua Mutale unakizungumziaje?
Joshua Mutale ni mwendelezo. Hii ni mechi ya 4. Joshua Mutale anaendelea kuonyesha kile kitu ambacho alikionyesha kwenye michezo miwili, Ngao ya Jamii na mchezo wa Simba Day, maana ndio alionyesha na akapewa jina na mtangazaji wa Azam TV, tunamjua wenyewe, na sisi ndio tunamtaka kwenye fainali atangaze. Baraka Alson Mpenja alimpa kwamba yule ni SGR. Kwa hiyo SGR imeenda service, imerejea sasa, iko sawa sawa kwa Tanzania.
Baada ya mchezo huu mnaelekea kwenye fainali kule Morocco. Hiki mlichokionyesha hapa tutarajia kwenye mchezo
Ya utarajia mazuri pamoja ndani ya michezo minne tumeruhusu mechi tatu, mechi moja ndio hatukuruhusu goli ambayo tumepata clean sheet. Michezo mitatu tumepoteza clean sheet, lakini yote kwa sababu ile back to back ndani ya siku mbili tunacheza mechi. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Wenzetu wamecheza mchezo mmoja mpaka leo hawajacheza mchezo mwingine kwa kuiogopa Simba. Sasa tuwaambie wajiandae kuchapisha t-shirt na wao kwamba wanacheza au hawachezi kama wanasema tunaenda. Wanasema tukienda sehemu watu wanaogopa wakati kucheza mechi wanataka mazoezi. Kwa hiyo na wao Berkane wachapishe t-shirt zao saa hizi kama wachezi mechi, sasa tujue mapema kule tuende kufanya mazoezi mechi kwa ajili ya kucheza Benjamin Mkapa.
Wanatoa barua yenu kuhusiana ule mchezo wa Machi 8 kusema kwamba nyie kwamba wachukuliwe hatua wale watu ambao waliwakataza kuingia, sasa mabaunsa na wote waliohusika, lakini bado hawajachukuliwa hatua, ila inaonekana nyie mnautaka mchezo.
Asema wataka mchezo, na ndio maana viongozi wetu leo mpaka wako kimya. Yaani mzee kakanyaga mtoto miezi 6, mtoto analia lakini kakanyaga mguu hakusikilizi. Ndio Simba wanachokifanya. Viongozi wajibu, tunajibu wanachama na mashabiki. Hiyo ndio kwa maana viongozi wa elimu kwenye soka. Lakini leo hii tunaona wazee, vijana, kina mama wamejazana pale Jangwani, wanaitisha maandamano, wanaimba, hawachezi mechi. Mchezi mechi ndio umemsajili Pacome, wewe umemsajili Aziz Ki, umemsajili Yao Kouassi, hao waliosajili wachezaji wao watapeleka timu. Alafu tuone nyinyi mtacheza au hamchezi. Kama yao ndio wanaingia uwanjani watacheza, tutaona hiyo siku. Na sasa ndio tunawasubiri kwa sababu washatangaza hawachezi mechi. Kwa hiyo tunawasubiri sasa. Timu inaenda, afu wao wamesema hawachezi, tutaona pale uwanjani kweli hawachezi au watacheza. Sasa tunasubiri muda ufike.
Na wanasema kuna mchezaji mmoja kwenu anapasha misuli, baada ya hapo anarudi kwenye timu yake ambaye ni Elimpa
Timu yake timu gani?
Young Africans.
Sasa timu yake kasajiliwa nyuma mwiko. Mchezaji yeyote mwenye uwezo uwanjani hawezi kucheza nyuma mwiko. Mchezaji bora lazima acheze Simba Sports. Timu kubwa barani Afrika kwa sasa ni National Real, Simba Sports, Mamelodi, sawa, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis. Huwezi kuzungumzia nyuma mwiko. Timu na chama cha kichezi haichezi mechi. Mchezaji mzuri akacheza mazoezi. Ushawahi kuona duniani mchezaji bora akacheza mazoezi kule Jangwani? Hata hiyo mikataba hizo kampuni zilizoingia mkataba na nyuma mwiko zote zitajitoa mwisho wa msimu huu. Taarifa tulizokuwa nazo, nyuma mwiko msimu ujao bakuli inaendelea.
Ile bakuli la kutembea itaendelea mwakani. Mtu hawezi kwenda kuweka mkataba kwenye timu ambayo inafanya mazoezi. Mtu anaweka mkataba kwenye timu ambayo inacheza mechi. Wewe unaweza kwenda kuweka mkataba timu inafanya mazoezi? Wewe unaweza kwanza? Timu zinazocheza mechi za ushindani wanaweza kuingia mkataba. Timu inafanya mazoezi, wewe kuingia mkataba. Si jambo la aibu. Wewe unaamini msimu ujao nyuma mwiko hawatakuwa na mdhamini hata mmoja. Watabaki na ule mzee wa kujibisi ndio atabaki naye. Wengine wote wanaondoka. Hawezi kukaa nyuma mwiko. Naamini hilo.
Kwa sababu zipi?
Wewe huwezi kwenda kuweka hela yako kwenye timu inafanya mazoezi. Watu wataka kuona kwenye mechi unafanya mazoezi, nani anaweka hela? Kwa hiyo wakawa wakijua msimu ujao hawatakuwa na mdhamini yoyote. Na mimi waombe waandishi wa habari, nilitoa rai muda mrefu. Jamani, pelekeni hela kwa mafundi. Mshonewe suti za ubingwa. Msimu huu nataka niweke rekodi. Simba anaenda kwa bingwa barani Afrika, tena akiwa nyumbani. Anakabidhiwa zaidi ya miezi mitatu tutakuwa tumelikizwa hapa, hamna kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo waandishi wa habari nawaomba, pelekeni vitambaa vya suti tukashonewe kwa mafundi. Simba anaenda kutangaza ubingwa wa Afrika akiwa nyumbani, na nyinyi miongoni mwa watu ambao mtapigana nao picha ile kombe. Hamjawahi kuona kombe la Afrika, mnaliona kwenye